Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ametoa zuio kwa raia wote wa kigeni kuingia kwenye leseni za uchimbaji mdogo PML bila kutumia taratibu zilizoelezwa kwenye kifungu cha 8 cha Sheria ya Madini sura ya 123. Mavunde ameyasema hayo Julai 4 mwaka 2024 alipotembelea eneo lenye mgogoro kati ya mwenye leseni na wachimbaji wadogo katika kijiji cha Handali wilayani Chamwino mkoani Dodoma, kufuatia malalamiko ya raia wa kigeni kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji na kujeruhi mchimbaji mdogo.
Ingawaje swala hili la mgogoro wa Handali nalijua na limeshafika kwangu, na Nasolo na wenzako mlikuwepo ofisini kwangu na nikawapangia tukutane Jumatatu pamoja na mwekezaji ambaye tungempa taarifa. Lakini baada ya kujitokeza sintofahamu hii, nikaona nisisubiri Jumatatu, nije leo katika muda huu tuzungumze kwanza na tuliweke jambo hili sawa sawa. Sasa kabla sijaja katika jambo hili la Handali, naomba nirudie maneno ambayo mwekezaji ameninukuu, ambayo niliyasema kijiji cha Ntambalale, Msalala, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, wakati nimekwenda kwenye utatuzi wa mgogoro kama huu. Pale wizarani tumekuwa na migogoro mingi sana ya maduara, wamiliki wa maduara na wenye leseni. Migogoro hii imekuwa haiishi. Kwa hiyo wakati nawasilisha bajeti yangu katika bunge mwezi wa tatu, tuliweka kipengele cha kufanyia mabadiliko kanuni zetu. Kwa kuanzia mwezi wa saba huu tunakwenda kubadilisha kanuni zetu, na ili kuondoa migogoro hii, kanuni yetu itasoma kama ifuatavyo: mtu yoyote anayepewa leseni ya uchimbaji asiingize wachimbaji wadogo kwenye leseni yake. Mtu yoyote anayepewa leseni asiingize wachimbaji wadogo katika leseni yake, kwa sababu tunataka tuwaondoe madalali wa leseni na wachimbaji wa kweli. Kuna watu wachimbaji wa kweli hawana leseni, lakini wanaochimbia mdomo wengi wana leseni na wanawapangisha hawa wachimbaji wa kweli. Kwa hilo ni sharti la kwanza. Lakini tukasema ukiruhusu mchimbaji mdogo aingie kwako na atengeneze duara, mambo mawili yatatokea. Cha kwanza, hakikisha mmeingia naye mkataba, mmesainiana na unauleta Tume ya Madini tuusajili, ya mkataba ya mwenye duara na mwenye leseni, ili siku ukipata mwekezaji uwe tayari unamtambua mwenye duara na nguvu ambayo ameiweka pale, kwa sababu hatuwezi kuwafanya Watanzania watumwa ndani ya nchi yao kwa nguvu ambayo wanaweka katika maduara, kwa sababu nguvu inaonekana pale. Sasa na hatuwezi tukaiacha ipotee hivi hivi, kwa lazima tusajili. Kwa sababu leseni nasema hivi, nikikupa leseni unatakiwa uchimbe wewe. Nikikupa leseni wewe unatakiwa uchimbe wewe. Leseni sio ya kupangisha. Ila ukiamua kuingiza wachimbaji wadogo wakaweka maduara, haya ndo masharti. Kwa sharti la kwanza lazima uwasajili, muingie nao katika mkataba na sisi tuisajili kule tume. La pili, ukipata mwekezaji, haki ya kwanza ya kuwekeza, kwa sababu uliruhusu mwenyewe waingie wenye maduara, haki ya kwanza ya kuwekeza anapewa mwenye duara. Akishindwa, endelea na mwekezaji wako. Ndio kanuni ambavyo itakwenda kusomeka hivyo. Lakini pia kwa leseni yoyote ambayo tutaitoa Tume ya Madini, tukiipa kikundi chochote ambacho kitapewa leseni kutoka serikalini, acha ile ya kwako kukata mtu mmoja mmoja, kuna zile leseni za vikundi Maana hizi leseni pia hivi sasa zina migogoro sana, watu wanaziuza, viongozi wachache, wengine wengi wanakuwa hawakubaliani, migogoro inakuwa mingi. Kwa hivi sasa nikikupa leseni ya kikundi, ukimtafuta mwekezaji, ukimpata mwekezaji, hamtaendelea na uwekezaji huo na makubaliano mpaka mpate ridhaa ya katibu mtendaji wa tume, kuliko ilivyo hivi sasa. Kwa mwezi kuendelea kwa leseni za vikundi. Sasa haya ndio maneno ambayo niliyasema Mtambalale, Msalala, wilaya ya Kahama kama utangulizi, na ndicho ambacho tutakwenda kukifanya kuanzia mwezi wa 7 kutunga kanuni mpya. Nije kwenye hoja ya msingi. Kwenye hoja ya msingi hapa, ukisikiliza maneno ya Nasolo, hakuna ubishani kwenye leseni, na akasema mwenyewe kwamba walikuwepo na mwenzao, kwa maelezo ambayo yamesemwa hapa, ndio ambaye alikwenda kuomba leseni, na kwa mujibu wa sheria mimi namtambua mwenye leseni. Kwa mujibu wa sheria, mtu wa kwanza ambaye namtambua ni mwenye leseni, kwa sababu ukienda kwenye ardhi hawamiliki ardhi kwa maneno kwamba kwangu ni kuanzia hapa mpaka pale. Ipo document ambayo ni hati. Na kwenye madini pia mtu mwenye haki madini ni mwenye leseni. Sasa hapa hakuna mgogoro wa leseni. Kwa maelezo ya Nasolo ni kana kwamba watu walijua taratibu hizo zimefuatwa na leseni imepatikanika. Lakini pia pamoja na hayo, sheria inasema hivi, mwenye leseni hataendelea kuitekeleza haki yake madini kama katika eneo hilo kuna watu wana haki ardhi mpaka atakapopata ridhaa ya mwenye haki ardhi. Ndio sheria inavyosema. Kwa kama kuna leseni ya mtu imeingia kwenye mashamba ya watu, hauanzi kuchimba tu mpaka upate ridhaa ya mwenye shamba. Ndio sheria inavyosema. Kwa kesi ya hapa maduara yalikuwepo, kwa kesi hapa maduara yalikuwepo na leseni ikaja, si ndio? Sasa katika mazingira hayo, kama nilivyosema, ni kwamba pamoja na yote ambayo yameelezwa, lakini mbele ya haki madini naiangalia leseni. Leseni ndio ambayo ipo na ambayo hakuna ubishani. Swali linakuja, kuna nguvu za watu zimewekwa hapa, na bahati mbaya zaidi kuna mtu ambaye ndo alitoa leseni hiyo kwenda kwa mwekezaji kwa maana ya mauzo. Sasa mwekezaji, bahati nzuri umenukuu mimi kama mwanasheria, sheria inasema hivi, sio lazima kwenye haki madini tu. Sheria inasema hivi, nataka nitafute neno zuri la Kiswahili, nafahamu Kiingereza chake. Ukienda kununua ardhi, na ndio maana huwa imeruhusiwa kwenda kufanya kitu kinaitwa search ili kujiridhisha kwamba ardhi hii inafaa kwa manunuzi na haina vikwazo. Kwa lugha ya kisheria wanaita encumbrances, kwamba hamna deni la kwamba huyu mtu amekopa na vitu vingine vyote, kwamba vikwazo hakuna. Hapa mwenye leseni, mmiliki wa leseni, wakati mnafanya transfer, sijui katika makubaliano yenu, lakini alikuwa anakufanyia transfer, alikuwa anajua kwamba hapa kuna maduara. Sasa ni jukumu lako wewe mmiliki wa leseni kuhangaika na aliyekuuzia leseni juu ya maduara ya wahusika. Ukitumia ile lugha kakaangu Nkamia ya kwamba mwenye nyumba na wapangaji, yani umelibeba, unayabeba yote, unayabeba yote. Sasa ni wewe kuhangaika. Maanake ni hapa, maanake ni rahisi, kwa sababu wewe umefanya transfer ya leseni. Kwa aliyekufanyia transfer ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anaifanya transfer ambayo haina vikwazo.
Hapa kuna maduara. Na hii nguvu, mimi nasema hii nguvu hatuwezi kuiacha ipotee. Mwake lazima tukubaliane, tukutane katikati. Options ziko mbili tu. Options ziko mbili tu. Ambazo hizi mmiliki wa leseni nitawachia muda na nitawapa muda. Options ziko mbili tu. Options ziko mbili tu. Ya kwanza ni mkubaliane mwende katika share, lakini katika terms ambazo haziumizani. Lakini la pili, kama unataka kuendelea na hatutaki kuendelea na watu hawa, basi ifanyike tathmini ya nguvu za watu ambao wamezeka hapa, na yule ambaye alifanya transfer kwako ana jukumu la kukuuzia wewe leseni ambayo haina matatizo. Kwa hiyo sasa wewe ni kubanana naye, na ndio maana ninatoa muda, na ndio maana nitaka nitoe muda wa siku kadhaa, make hizo ndio options tulizonazo katika utatuzi wa mgogoro. Lakini la tatu, mmiliki wa leseni hawezi kuendelea na kazi yoyote pasipo kupata ridhaa. Sijui kama kaka Juma mmepata ridhaa ya wenye mashamba.
Mheshimiwa Waziri, baadhi ya wenye mashamba tumewalipa, baadhi walikataa, ikabidi tuombe sasa watu wa ardhi ya halmashauri ya Chamwino wafuate sheria ya ardhi, waje wawapimie ili sisi tuwalipe.
Ndio.
Hilo ndio ambalo tumefanya, lakini some of them tumeshawalipa.
Kwenye sehemu ya leseni kuna watu ambao wako hapo mmeshalipwa.
Yeah.
Na nyie mwa kweli sasa hapa, eh? Maana tunataka tutibu hapa. Mwenye jezi ya Simba wewe umelipwa? Okay. Kwa hiyo kumbe tunakiri kwamba kuna hatua zimeanza kuchukuliwa na mmiliki wa leseni kwa mujibu wa sheria. Lakini katika maeneo ambayo hamjakubaliana huwezi kuendelea. Tunaelewana jamani? Yaani katika mazingira haya, katika wale ambao hamjakubaliana, kwanza lazima ipatikane consent kwa mujibu wa sheria inavyosema. Mwenye surface right.
Mheshimiwa Waziri, niweke point clear hapa ni kwamba kutokana na kutoelewana kuliko kujitokeza, ilibidi tuweke stop order kwetu sisi tusifanye na wachimbaji wadogo pia wasifanye mpaka tutakapomaliza tatizo la watu wenye ardhi.
Ndio. Hiyo nitaifikia hiyo.
Yeah.
Hiyo nitaifikia. Hiyo nitaifikia. Lakini sisi tu hoja ya msingi ni kwamba hatuwezi kuendelea katika mazingira hayo kwanza. Ingaje sheria imesema kule mwishoni nini kitatokea kama ridhaa haitatolewa. Sheria imesema vizuri kabisa. Sasa cha nne, leseni ndogo PML ni leseni zilizolengwa wachimbaji wadogo. Leseni ya uchimbaji mdogo ni leseni ambayo imelengwa wachimbaji wadogo wa Tanzania. PML zote ni kwa ajili ya wachimbaji wadogo wa Tanzania. Ndio masharti ya PML. Kifungu cha 8 cha sheria ya madini, kifungu kidogo cha 3 kinasema hivi: kutokana na ukosefu wa mitaji na teknolojia, sheria imeruhusu mtu yoyote ambaye anataka kuingia makubaliano na mwekezaji kusainiana naye mikataba na kuja kuisajili tume. Inaitwa kwa Kiingereza technical support, msaada wa kiufundi. Lakini lazima uwe umesajiliwa na sisi tume tuwe tuna ufahamu. Ndio sheria inavyotaka hiyo. Vinginevyo mtu yoyote ambaye sio raia wa Tanzania haruhusiwi kuchimba katika leseni ndogo. Ndio sheria inavyosema. Kifungu cha 8 cha sheria kinasema hivyo, mpaka kuwepo kuna jambo la msaada wa kiufundi. Sasa hoja ya mmiliki wa leseni, nimekusikiza vizuri hapa kaka Nkamia, unasema walikuja kwa ajili ya utafiti. Hata wewe kaka yangu, nitaka tukubaliane kitu kimoja.
Utafiti ambao unasemwa hapo, kwa hiyo utafiti haufanywi na excavator kankabi. Hiyo exploration ambayo inasemwa hapo sio hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba natoa maelekezo kuanzia hivi sasa katika maeneo haya asiingie mgeni yoyote mpaka pale ambako kuna msaada wa kiufundi na umesajiliwa katika Tume ya Madini, mpaka kuwepo kuna msaada wa kiufundi ambao umesajiliwa katika Tume ya Madini. Hili jambo muhimu sana kwa sababu hivi sasa wamejitokeza watu wageni ambao wanakwenda moja kwa moja. Hatukatai uwekezaji, na ndio maana kile kifungu tumekiweka pale. Tunataka utaratibu ufuatwe ili mwekezaji wa kigeni aingie kwenye leseni ndogo, lazima iwe kwa msaada wa kiufundi ambao umesajiliwa kwetu. Vinginevyo, natoa maelekezo kwa RMOs wote nchi nzima wahakikishe wanasimamia utekelezaji wa kifungu cha 8. Leseni ndogo zimelengwa kwa ajili ya Watanzania. Isifike hatua watu wanakwenda moja kwa moja katika leseni hizi pasipokuwa na mikataba ya kiufundi. Kuanzia leo nalitamka hapa na nitatoa pia na hizo kanuni, ni mwiko na watu wangu wa madini mlisimamie hili. Kamishna huko hapa, mtendaji mko hapa kuanzia leo. Lakini pia muende mbali zaidi ili alihusiane na hapa, na wale wenye dealer license ambao wanakwenda maeneo ya machimbo. Kuna baadhi ya wageni ambao wanakwenda moja kwa moja katika maeneo ya machimbo badala ya kubaki katika masoko ya madini. Nalitolea maelekezo hapa na muelekeze ma RMO wote nchi nzima kusimamia. Haturuhusu hivi sasa watu wenye dealer license kwenda moja kwa moja katika machimbo, wayatumie masoko ambayo tumeyaweka kwa mujibu wa taratibu ambazo zinasema na sheria ambazo ziko hapo. Kwa hiyo niombe hilo mlisimamie, na mimi niko ndani ya uwezo wenu, mlisimamie vizuri hilo, kwa sababu hivi sasa tunapoelekea ni kwamba watu wanakivunja hichi kifungu cha 8 hichi, wanaingia moja kwa moja. Hiyo kisheria hairuhusiwi, sheria hairuhusiwi. La mwisho, katika hali yoyote, nani alikuwa na kosa, nani alikuwa hana kosa, nakemea vikali sana masuala ya kufikia ugomvi wa mpaka kupigana kuumizana katika utekelezaji wa hizi haki madini. Yaani siwezi nikaondoka bila kulisemea hili hapa. Haikubaliki na haivumiliki. Na kama kuna yoyote mwenye changamoto, vyombo viko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mmesema hapa uchunguzi ufanyike, uchunguzi ufanyike. Mmiliki wa leseni kasema story ilikuwa ni upande mmoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninyi mna nafasi mpate pia na story ya upande wa pili, lakini uchunguzi ufanyike kwa sababu haileti taswira nzuri ya watu kuanza kupigana kwa sababu tu ya utekelezaji wa hizi haki madini. Tutaanza leo utani utani hapa, lakini baadaye itakuwa jambo kubwa sana. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakubaliana na wewe na umeshatoa maelekezo, uchunguzi ufanyike, atakayebainika sheria ichukue mkondo wake. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini liko ndani ya uwezo wako, mtalisimamia hilo. Lakini kwa hivi sasa kama ambavyo nimeshatoa hayo maelekezo, naenda katika maelekezo mawili ya mwisho nimalize. La kwanza, kwa sababu bado hatujafika mwisho wa utatuzi wa hili jambo, na kwa sababu pia kuna amri ambayo tunahitaji pia na sisi kama serikali, lakini chombo kingine kuweza kupitia kufahamu jambo lililopo. Katika hali ya kawaida ile amri tunaendelea kuiheshimu. Shughuli kwanza hapa, msimame wote. Ninawapa mpaka siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano mmiliki wa leseni, nimetoa options hizo, nakupa muda, sikutaka kukubombadi hapa na maneno mengi sana, ni kuacha uende kuzifikiria hizo options ambazo nimewapa. Jumatano saa 7 Katika ofisi yangu ya waziri wa madini saa 7 kamili mchana, Nasolo na timu yako kama wawakilishi, mmiliki wa leseni, kwa hizo options ambazo nimezitoa, mje tukae mezani, nilimalize hii swala mwanzo na mwisho, tuishie hapo ili haki ya kila mmoja iweze kupatikana. Tunaelewana? Bahati nzuri Nasolo na timu yako mlikuwa mmeshafika kwangu, nilikuwa nimebakiza kukutana na mmiliki wa leseni. Lakini pia mmiliki wa leseni ambaye mimi naamini na kufahamu na uungwana wako, mnashindwaje kulitatua hili jambo hapa na maisha yakaendelea? Mimi naamini liko ndani ya uwezo wenu na tuna uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa. Kwangu mimi hakuna jambo ambalo litashindikana, naamini kabisa. Mwenyezi Mungu atuongoze tufike katika siku hiyo ya Jumatano, tuzungumze, tulimalize hili jambo, watu waendelee na maisha kama kawaida, kila mmoja anufaike na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa mimi naamini kabisa muda huu kila mtu aanze kulegeza moyo wake sasa. Na mioyo yenu itakuwa imekakamaa sana. Najua kila mtu aanze kulegeza moyo wake. Tukutane tarehe, itakuwa tarehe ngapi Jumatano hiyo? Tarehe 10? Tarehe 10 mwezi wa 7 ofisini kwangu.
Taasisi ya GST kupitia wizara walitoa taarifa ambazo zilitufurahisha sana. Taarifa hizo zilisema kuwa mkoa wa Dodoma unaongoza kwa kuwa na aina nyingi za madini katika nchi ya Tanzania. Kwetu sisi tuliona jambo hilo ni la baraka na tulifurahi sana. Na matarajio yetu kama mkoa, baraka hii itumike kunufaisha wananchi wa Dodoma na hata wengine, lakini pia wananchi wa Dodoma wawe ni sehemu kubwa ya wafaidika. Tunajua sana sheria za nchi yetu zipo nyingi, lakini ni maelekezo wakati wote inapotokea fursa ya wananchi pia kufaidika na rasilimali zilizopo katika nchi yetu ni jambo ambalo linaungwa mkono na nalipigiwa mfano na kila mtu na kila kiongozi. Nchi yetu inaruhusu wawekezaji na watu wengi na kila mtu duniani kuja kushirikiana na Watanzania kufanya anachoona kinafaa kufanya. Sisi kama ofisi za mkoa, wilaya au kama ofisi za serikali, kazi yetu kubwa ya kwanza ni kuhakikisha amani na usalama wa wananchi. Ni kazi ya kwanza ya serikali. Kazi ya pili ni kuhakikisha serikali inatengeneza mazingira mazuri ya wananchi kujiletea maendeleo. Sasa kilichotufanya tumekuja hapa haraka leo ni jambo hili la kwanza kuonekana linaleta wasiwasi katika eneo hili la Handali, hasa kwa wachimbaji wa eneo hili. Tumesema kuwa tumeona mitandaoni kuwa inaonekana kuna kiashiria cha upotevu wa amani, kwa sababu tumeona mwananchi, na hapa nilikuwa natamani sana nimsikie au nimuone ni yupi ambaye amesema alipigwa kwenye mitandao, ameonekana anasema mimi ndio nimepigwa na nimepigwa na huyo mgeni, na ikaonekana pale kuna kavurugu fulani kamejitokeza. Sasa hayo sio malengo ya Mwenyezi Mungu kuleta hii baraka. Hayo sio malengo ya serikali kuruhusu watu wajifanyie shughuli zao katika maeneo mbalimbali. Malengo yoyote yanayoendana na hayo sio malengo halali. Lakini sahihi vitu hivi pamoja na kuwaletea baraka za kiuchumi, lakini iendeleze na kudumisha amani na utulivu wa wananchi mmoja mmoja, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hili ambayo tumeliona sisi kwenye mitandao halikutufurahisha, na ndiyo maana pamoja na Mheshimiwa Waziri kuja na sheria za madini na mambo mengine yataeleza hapa ya kitaalamu, lakini sisi kama mkoa tuliona ni wajibu kuja kuhakikisha hapa pia kuna usalama. Siwezi kusema sana hapa kwa sababu wamekuja mwekezaji, lakini bahati mbaya hajaja na yule ambaye ni kama mtuhumiwa niseme, kuwa ambaye anaonekana alimpiga huyo mwananchi, ili tuweze kujiridhisha na jambo hilo. Na sisi tunasema hivi, mwekezaji utusaidie, mtu yule apatikane, Ili tuweze kujiridhisha kwa kumhoji kama wanavyosema hapa watu wa balance hadithi, ili tuweze kujua nini kilitokea. Lakini tunavyo vyombo vya usalama, polisi tuko nao hapa, waingie kazini, walifuatilie jambo hili kwa undani wake, ili tuone kama ni kweli kuna mtu anataka kupoteza amani ya wananchi, achukuliwe hatua. Lengo ni kwamba yoyote atakayoendelea hapa yaendelee kwa amani na utulivu. Tumemsikia sana Mheshimiwa Rais wetu, na hapa niseme hata kwa mwekezaji amekuwa akisema kuna R4, na wakati wote amehimiza filosofia hiyo itumike katika utatuzi wa migogoro. Na umesisitiza kwa Kigogo, umesema kuna win-win, ile inaendana na R4. Mahakama haina R4. Mahakama itasema huyu ameshinda, huyu ameshindwa. Lakini haya tuliokuwa tunayasema ndiyo anaweza kaendeleza filosofi ile ya Mheshimiwa Rais, watu wakae, waelewane, wakubaliane na mambo mengine yaendelee. Tunawakaribisha wawekezaji, lakini tuhakikishe kuwa amani na usalama wa maeneo na wananchi wetu inaendelea kudumishwa. Vinginevyo mengine yote yatapoteza thamani yake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kilichonifanya nikaja hasa kwa bidii kabisa, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kuona dhamira ya kuja kutatua tatizo hili la wananchi wa Handari, tunakupongeza sana. Lakini kilichofanya lazima sime tuongozane naye ni kuhakikisha na kutoa shime kunapotokea kutoelewana. Manake hii ni mara ya kwanza tunaona hapa, lakini kwa sababu tumegunduliwa na madini mengi, yawezekana mambo haya yakajitokeza mahali na mahali. Tusingependa watu washindwe kukubaliana, watake kukubaliana kwa kupigana ngumi, kwa kupigana mateke, kwa kuumizana, na huenda tukapata madhara hata kwa wananchi. Kwa hiyo niendelee kutoa shime kwa wachimbaji, lakini niendelee kutoa shime kwa mwekezaji au wawekezaji wengine wowote. Tunakaribishwa kufanya kazi kwa kushirikiana, tunakaribisha kukaa kujadiliana, lakini kwa amani na utulivu. Vinywa vyetu vitunze amani, matendo yetu yadumishe amani. Vinginevyo tu thamani ya hiki chote tunachokiona kitapoteza maana yake. Na sisi kama serikali niwahakikishie, ya mkoa, ya wilaya, tutaendelea kufuatilia nyakati zote matendo yote yanayoendeleza amani katika mkoa wa Dodoma. Na hii baraka iliyokuja natamani tuione pia ikiendeleza wananchi wetu kuendelea kuwa na furaha, kwa sababu iko baraka imeonekana katika ardhi ya mkoa wa Dodoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.